Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Hali ya sintofahamu imewakumba wakaanga samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam baada ya kushindwa kuanza kwa matumizi ya gesi licha ya kufanyika kwa uzinduzi na matumizi ya majiko hayo mapema wiki hii, uzinduzi uliofanywa na mkuu wa wilaya Ilala Bwana Raymond Mushi.
Jana tumeshinda mvua nzima kutwa nzima hapa. Tufanya hata kazi. Unaona? Maana kwa majiko tulikuwa tunafanya kazi. Sababu mkurugenzi alichokizungumza akasema kwanza tarehe 1 ya mwezi huu tu tunafanya kazi. Lakini mpaka leo ni tarehe 10 sio 9 hatufanyi kazi kule. Sasa mpaka hapo sijaelewa mkuu wa soko au manispaa inatusaidia nini?
Kwa sababu leo tunaambiwa tuandike passport size, tunaambiwa tutafute mikataba upya, wakati hayo mambo miaka yote hayakuwepo, na sisi tuko hapa tangu 2002 mpaka leo. Lakini hayo tunayoletewa sasa hivi tunayakuta mageni. Bora tuambiwe kama hatuhitajiki basi tutoke, kuliko kuendelea na mateso haya tangu mimi nimeanza nayo tangu mwaka 80.
Akizungumza leo na Kurasa, mwenyekiti wa wakaanga samaki katika soko hilo Bwana Sirili Nyange amesema wamelazimika sasa kuendelea kukaanga samaki hao kwa kutumia kuni baada ya kuelezwa kwamba wakaanga samaki wote wanatakiwa kupatiwa vibali maalum vya matumizi hayo ya majiko ya gesi.
Hata leo asubuhi mkuu wa mkoa alikuja, naona naye akauliza, tukamjibu hivyo hivyo, na sisi hatuelewi, tunaambiwa taratibu za kiserikali bado zinaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna tunachokijua kinachoendelea. Mkataba huo tunaosema kwamba tutakabidhiwa haujaletwa, sisi tunalazimishwa tu tulete passport size basi.
Na sasa wakaanga samaki sasa hivi wanakaanga samaki wapi?
Wakanga samaki sasa hivi walihamishiwa huko zoni namba 8, ambapo ukiangalia hata ufanyaji wenyewe wa kazi ni mgumu.
Tuendelee na Kurasa. Waandishi wa habari nchini Tanzania wametakiwa kusaidia kuelimisha jamii juu ya athari zitokanazo na utoaji mimba kutokana na takwimu kuonyesha kuwa asilimia 16 ya vifo vya kina mama vinasababishwa na utoaji mimba usio salama. Hayo yamebainishwa na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Ali Saivi, wakati alipokuwa akiongea na waandishi wa habari wakati wa mafunzo yaliyolenga kuwapa elimu ya jinsi ya kuandika habari za utoaji mimba usio salama.
Utoaji mimba usio salama unaweza kusababisha mambo mengi, sio tu vifo. Utoaji mimba kwanza unaweza kusababisha mwanamke akatoka damu sana. And of course ukibleed sana unaweza ukafa mwishowe. Lakini pia vile vile inaweza kusababisha mtu akapata maambukizi kwenye kizazi, ambayo maambukizi baadaye yanaweza kusababisha asipate ujauzito. Lakini pia vile vile inaweza kusababisha vilema vya maisha. Kuna watu wamewahi kutolewa mimba, mwisho wanaishia kufanyiwa upasuaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tandale kwa Ali Maua jijini Dar es Salaam wamesema wamechoshwa na harufu mbaya ya taka zinazotupwa katika daraja la kwa Ali Maua ambazo zimekuwa zikitoa harufu mbaya, huku baadhi ya watu wakitumia daraja hilo kutiririsha maji taka. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema licha ya serikali za mtaa kutambua tatizo hilo, lakini hawachukue hatua na hivyo kuleta hofu kwa wananchi juu ya hatari ya kuugua magonjwa ya milipuko.
Umwagaji wa taka kwa kipande hiki huwa wanaogopa, ila mara nyingi huwa wanatumia kwa njia nyingine, ambao kwa huku mtu unapotokea kuna mifereji ambayo inatokea hivi inakuja huku, kuna huu unaotokea huku juu kabisa, huwa wanamwaga mara nyingi anakuwa anapita. Kwa hiyo msaada wetu mkubwa ni mpaka kama hivi mvua inaponyesha mataka yanaenda na maji.
Mimi ninapolizungumzia kwamba inabidi raia si wenyewe ndio tuwe maaskari wa kulinda huu mto. Tusiwache serikali peke yake, maana serikali peke yake hawawezi. Umeona, inabidi sisi tulinde huu mto. Mtu anapotupa tumkamate.
Tunawaambia kwa sababu walishazungumzia kabla kwamba watasafisha, watajengea humu. Kama lingefanyika hilo kusingekuwa na kero kama hivi. Kwa hiyo yani yale walioyasema waje kuyatimiza.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.